Kwenda kuwaona pia nimefurahi hata sababu pia ya kutoka Kamala pia kuingia golikipa mwingine ambaye Yakubu pia aje aoneshe. Pia nimemwona Neo Maema japokuwa ni kwa muda mfupi sana. Wachezaji wamepata muda mfupi fupi, lakini tumeenda kuwaona wanajeshi wetu. Nadhani tukiwaombea tunaweza tukavuna.
Wili, mlichokiona leo ni wazi mna matumaini makubwa sana na Simba yenu. Kwa mlichokiona leo hii.
Matumaini yapo, lakini kwa kucheza kwa kiwango ambacho wamekionyesha sio kile win-win situation tunaweza tukasema bado ni win-lose, kwa sababu umeangalia kikosi pengine kwa sababu leo tumeweka vikosi karibia viwili, tumeenda kubadilisha karibia maeneo yote, lakini kwa wachezaji ukiongelea karibia kila nafasi moja kuna wachezaji zaidi ya wawili. Umeona pale mbele sasa hivi tuna Mwalimu, tuna Soa, pia tuna steka mrefu kuliko goli. Ukija kwenye nafasi ya kiungo hapa tuna Alasani nambari 10 pale tuna wachezaji wawili, hawa akionyesha kudelay anakuja Neo Maema. Kwa hiyo karibia katika kila position tumeenda kugusagusa, na pia wachezaji ambao wamekuja msimu huu sio yule mchezaji ambaye unahitaji apate muunganiko mkubwa sana. Tumeleta wachezaji ambao kidogo kwenye timu zao walikuwa ni wachezaji vinara na ni wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu tuendelee tu kuwapa muda, lakini pia tarehe 16 ni mechi ngumu kwa sababu mpinzani wetu ni kipimo sahihi sana, ni kipimo sahihi sana tarehe 16.
Naona ndio kipimo sahihi kwa upande wenu.
Japokuwa zaidi ya madirisha manne ya usajili, unaona pengine naweza nikasema tulikuwa tunafeli kwa sababu kipimo sahihi cha kwanza hichi hapa tu cha ngao ya jamii, kwamba tuoneshe kwamba wale wanajeshi wetu wanaweza wakaenda kutuvusha na kutupa kitu hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mimi tarehe 16 ni kipimo sahihi sana cha kikosi changu msimu huu.
Umemwona beki wenu The Lock Rashain, miongoni mwa watu ambao mnafahamu sana alikuwa kumuona ni pamoja na yeye. Vipi pengo la Che Malone Fondoh linaenda kuzibika kwa performance ya leo?
Kwa muda aliocheza tunaweza tukasema kwa sababu pengine alikuwa apati pressure zaidi, lakini kwa namna ambavyo kuna one against one moja ambayo niliona, naona ni beki sahihi, alienda akafanya tackling moja nzuri sana, lakini bado hatuwezi kumpa max kubwa sana kutokana na Che Fondoh Malone tushai kumshuhudia zaidi ya misimu mitatu, lakini kwa leo alivyocheza pengine hajapata ule nani, lakini kwenye namna ya kushambulia anaonekana ni beki mzuri sana, anakaa mpira vizuri, lakini bado sijaona ile one against one anavyoletewa pressure zaidi na striker. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani tumpe muda, tutaenda kumuona. Mimi naogopa kuongea maneno ya uongo kwa sababu ulimi ni kiungo dhaifu, kuna siku nitakuja kuyakataa maneno yangu. Bado nadhani wachezaji wa Simba wanatakiwa tuwape muda, pengine leo kwa sababu ya tamasha
Kwa hiyo hii mechi kwa tafsiri si mechi ya kuwapima wachezaji kwa ambacho nakizungumza.
bado leo ilikuwa ni siku ya kutambulisha wanajeshi wetu. Kwa hiyo mimi nadhani tarehe 16 ndio itakuwa kipimo sahihi mimi kwa upande wangu ambavyo naona kutokana na kidogo quality ya Yanga ambayo iko juu sana, kwa sababu umeona misimu yote ameenda kutuonea. Ndio maana nasema hata sasa hivi dabi inaonekana ni ya upande mmoja mpaka dabi inafikia hatua ya kwenda kukosa mvuto.
Tamasha kwako binafsi limekuwa tamasha la namna gani?
Tamasha limekuwa zuri sana ukiangalia burudani ambazo zilianza mpaka sisi wapenzi wa mpira tunapokuja kumalizia, maana sisi issue yetu ni kuja kuwaona wanajeshi ambao wanaenda kutuvusha msimu. Kwa hiyo tamasha lilikuwa ni zuri sana. Ngoja tushuhudie tamasha lingine ambalo linakuja, lakini kwa hili la Simba ndio tamasha la mpira.
Mmekosa mataji mara 4 mfululizo, lakini mlichokionyesha leo hii full house Benjamin Mkapa. Huu ni ukubwa wa Simba ama mashabiki wa Simba mnaipenda timu yenu?
Ndio naweza kusema Simba ni fahari ya Tanzania kwa sababu ni mashabiki ambao tumekuwa sisi mashabiki ambao pengine achana tu na kujaza uwanja, ambao tumenunua jezi kwa wingi sana. Hata kampuni ya Diadora nadhani imetoa tathmini zake kwamba imevunja rekodi kwenye bara la Afrika kwa jezi ambazo wamezizalisha kuziuza Tanzania, kwamba Simba tumenunua sana jezi. Hii ndio maana ya kuwa mashabiki na ile zana ya nguvu moja. Mashabiki wa Simba utafikiri pengine tuna misimu miwili au mitatu tumewahi kupata kombe. Na kukumbusha ni misimu minne hatujawahi kupata hata taji.
4 mfululizo, lakini bado mna hisia, mna mapenzi.
Bado. Naam, nadhani pengine kutokana na performance yetu ya msimu jana ambayo hata kwenye ligi tumecheza fainali na Young Africans, ukiangalia hata kwenye shirikisho tumecheza mpaka hatua ya fainali. Nadhani hivyo vilikuwa vinatupa nguvu sana kwenda kuinuka msimu huu. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia hata performance za nyuma zilikuwa japokuwa ni duni sana, kwa sababu kocha moja kwa moja alikuja akakuta wachezaji, lakini akaondoka na wale wale wachezaji mpaka akaenda kufika, akaenda kumaliza vizuri. Tunasema tulimaliza vibaya kwa sababu kwenye timu tunahesabia ubingwa. Ukichukua ubingwa unaonekana umemaliza vizuri, lakini sisi kwa upande wetu sababu tulicheza fainali ya shirikisho na ligi tukaenda kucheza fainali, tulimaliza vizuri sana. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano sana, na hata ile tuzo ambayo tulipewa mwaka mmoja uliopita haikuwa tuzo ya kubahatisha. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano sana.
Tukio gani leo hii haswa limekupendezesha?
Nimeona kama mazombi ile Mbosso alivyokuwa.
Mbosso alivyokuwa tarehe 16 sisi tutaingia kimazombi mazombi hivyo hivyo.
Wili naona ingia kimazombi mazombi. Huku upande wa pili wameanza kurusha dongo, wanasema ilikuwa siku ya mazombi day. Kwa sababu Mbosso naye kaingia kizombi zombi fulani, lakini Chino Kid naye.
Sawa na tarehe 10. Nimefurahia sana show ya Mbosso, ni kitu ambacho imekuwa surprise kwa kweli, sikutegemea. Nimeona hata huku nje ya uwanja namna ambavyo alikuja na magari yake. Kwa mimi kwa upande wangu nimevutiwa sana na show yake, pia nampa hongera sana kijana, aendelee kupambana.
Unaiona pia Young Africans inaenda kuwa siku ya namna gani?
Itakuwa ni siku nzuri kwa sababu kama nilivyosema, kwanza kwa upande wa kikosi, mimi napenda sana kuongelea kwenye kikosi sababu mimi ni shabiki wa mpira, akachana na burudani zingine. Itakuwa nao ni tamasha zuri. Tuangalie nini ambacho tumekikosa sisi, tutakuja kuwashuhudia wenzetu kwamba wao wataenda kuweka nini ambacho kitakuwa bora sana. Lakini mimi kwa Simba Day nadhani tumemaliza kila kitu. Kila kitu ambacho kitaenda kufanyika siku ya mwananchi watakuwa wameiga. Mashabiki wa Yanga kwenye supu watakuwa wameiga.
Kitakachofanyika Ijumaa hamna jipya.
Hamna jipya. Mashabiki wa Yanga hata namna ya kujaza uwanja wao kwenye supu 60,000, kununua tiketi 10,000. Wanapenda sana kuingizwa bure Yanga.
Bana Wili, shukrani.
Asante sana.